Mji mkuu wa Ukraine Kiev umekabiliwa na mashambulizi makubwa zaidi ya ndege zisizo na rubani za Urusi usiku wa kuamkia Jumapili. Mtu mmoja ameuawa kutokana na mashambulizi hayo. Afisa wa ngazi ya juu wa jeshi mjini Kiev, Serhiy Popko, amesema kuwa mashambulizi hayo yaliyofanyika wakati mji huo ukisherehekea kumbukumbu ya kuanzishwa kwake yalidumu kwa masaa 5 na yalifanywa kwa kutumia ndege zisizo na rubani aina ya Shahed zilizotengenezwa na Iran. Ukraine ilifanikiwa kudungua droni 40. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amevipongeza vikosi vya ulinzi vya anga kwa kudungua ndege hizo. Kulingana na meya wa mji wa Kiev Vitali Klitschko, aliyeuawa kutokana na mkasa huo ni mwanaume mwenye miaka 41. Mwanamke mwenye miaka 35 amejeruhiwa na yuko hospitali kwa matibabu baada ya kupata majeraha yaliyosababishwa na kuangukiwa na mabaki ya drone yaliyoanguka kwenye ghorofa na kusababisha moto. Jeshi la anga la Ukraine lilisema Jumamosi usiku kuwa kati ya ndege zisizo na rubani 54 zilizorushwa kutoka maeneo mengi ya nchi, 52 zilidunguliwa na mfumo wa ulinzi wa anga. Naye gavana wa jimbo la kaskazini mashariki la Kharkiv amesema mwanaume mmoja wa miaka 60 na mwanamke mwenye miaka 61 wameuawa katika mashambulizi mawili tofauti. Kwa mjibu wa mamlaka za Kiev, mashambulizi hayo ya drone yalifanywa na Urusi dhidi ya Ukraine ni ya 14 kwa mwezi huu na yanaelezwa kuwa yalifanywa kwa wakati mmoja yakielekezwa pande tofauti tofauti. Mji wa Kiev umepatwa na mkasa huo wakati ukiazimisha siku ya kuanzishwa kwake. Kwa kawaida siku hiyo huadhimishwa kwa matamasha, maonyesho kwenye mitaa pamoja na kurusha fataki. Usiache kutufuatilia, endelea kuwa nasi kupata kilicho bora. Asante.